Sasa mdogo wangu, ile 2000 ya jana nilokugeia, nenda kanunue sukari robo pamoja na majani ya chai, sawa?
Hivi kaka umesema nikanunue nini?
Yaani nilijua utasahau. Yaani wewe tatizo lako una ugonjwa wa kujisahau. Yaani mtu nimekutuma sasa hivi uende kununua vitu, yaani umesahau kila kitu. Nimekwambia nenda kanunue. Hivi nimekwambia nenda kununua nini?
Mimi mwenyewe sikumbuki chochote.
Ah, nishasahau tayari. Ugonjwa huu.
Allah. Allah. Allah.
Ah, samahani blaza, nilikuwa nauliza maeneo haya, we ni mwenyeji?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Hata pia mimi mtaa huu mwenyeji. Huu mtaa nimekaa miaka 10, lakini cha kushangaza nimepasahau nyumbani kwangu.
Inawezekana vipi mtu kupasahau nyumbani kwake? Au wewe una ugonjwa kujisahau?
Hapana, mimi sina ugonjwa wa kujisahau, lakini nimetoka nyumbani kwangu sasa hivi. Cha kushangaza nimepasahau nyumbani kwangu.
Brother, nisikilize. Inaonyesha wewe hapo una ugonjwa wa kujisahau.
Hapana, mimi sina ugonjwa wa kujisahau.
Basi sawa. Wewe si unasema huna ugonjwa wa kujisahau? Mimi nataka nihakikishe. Je, wewe unaitwa nani?
Hapana, hata pia isitoshe jina langu nimelisahau, lakini mimi nakuhakikishia blaza, mimi sina ugonjwa wa kujisahau.
Dunia hii jamani. Basi sawa. Ngoja nikukumbushe. Wewe jina lako si unaitwa Rama?
Hilo hilo ndo jina langu.
Alafu isitoshe wewe si mtoto wa mzee Madaraka?
Ndio. Baba yangu anaitwa Madaraka, hayo hujakosea, ndo hivyo hivyo.
Alafu wewe si una kaka yako anaitwa Waziri?
Ndio. Kakaangu anaitwa Waziri, hata hujakosea. Alafu yeye mkubwa, mimi ndo mdogo.
Bas, tulia. Kaka yako ndo mimi hapa. Naitwa Waziri.
Nimekumbuka. Kumbe ndo kakaangu anaitwa Waziri, nimekumbuka. Ah, ndo maana nilivyokutana na wewe, nilivyokuangalia usoni, kumbukumbu zikawa zinanijia. Mbona isura kwangu kama sio ngeni? Nikawa nakufananisha kama unafanania na kakaangu.
Alafu isitoshe bwana wewe, mimi nakujua vizuri. Wewe mdogo wangu una ugonjwa wa kujisahau.
Kumbe mimi na ugonjwa wa kujisahau eh?
Ndio. Alafu ulivyozaliwa ulikuwa kama chizi. Ulikuwa unakunya mavi unalala mwenyewe.
Kaka, inatosha. Ishi hapo hapo.
Basi sawa, ngoja nikukumbushe kitu cha mwisho. Nyumba tunayokaa mimi na wewe ni ile pale.
Ah, kumbe nyumbani kwangu pale. Basi ngoja niende.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Ile nyumba unaiona pale ni ya kwetu sote. Sasa wewe huo ugonjwa wa kujisahau ukikujia, usije ukaenda kuuza ile nyumba. Ukiuza ile nyumba tutagombana. Nakwambia kabisa, tutagombana.
Acha shobo, mimi sikujui. Masuala kunielekeza nyumbani kwangu kama sipajui, na wakati mimi mtu mzima na akili zangu, tutakuja kugombana bro. Sawa, tuheshimiane.
Aha. Basi sawa, nenda nyumbani kwako.
Hi. Nyumbani wapi tena? Mbona nimepasahau? We blaza we! Samahani, niko kunaulizia nyumbani kwetu wapi?
Hala, ulikuwa unauliza nyumbani kwenu?
Ndio.
Nyumbani kwenu chooni pale kwenye funza funza na vinyesi.
Oh.
Allah. Allah. Allah.